Na aliweza kuendelea katika ushirikiano na Yesu katika maisha yake. Tunapoanguka, na tutaanguka, hiyo ni moja kwa moja. Hakuna jinsi ya kuishi kama mwanafunzi bila kuanguka. Tutaanguka. Kwa hiyo zoea hiyo wazo kama kitu cha kweli. Tumwende Mungu, tukiri kosa, kumwomba msamaha, tupewe neema. Lakini tujenge tabia ya kujikinga na kutenda dhambi. Unaona? Isiwe kwamba kila siku tunaungama dhambi ile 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 kila siku. Tunaanguka ndiyo, lakini tusizoee kuanguka kwenye shimo moja. Unaona? Tunapoanguka, tunaungama dhambi, tunajaribu kujikinga pamoja na Mungu, tunaomba msaada wake. Tujikinge na tuendelee na safari, ndio kukua katika roho. Tusikubali kutenda dhambi kirahisi rahisi. Tusikubali kuanguka kirahisi rahisi. Tusizingizie kila wakati, bana, wana shetani kanidanganya, oh nikaanguka, jamaa kafanya hii, ndio maana oh si unajua mambo tena. Hapana. Tunahitaji kubadilika. Tunahitaji kujifunza katika yale makosa tunayotenda, kusudi tupige hatua ndani ya maisha yetu. Tunahitaji kuwa mifano yanayostahili kufuatwa. Na mfano unayostahili kufuatwa sio mfano ule ambayo unarudia rudia rudia matatizo yale yale kila siku. Wakati watu wanaona unabadilika, wanaanza kujiuliza inakuwaje mpaka wewe unaweza kubadilika. Kuna ukweli inayohusu kila siasa, kila dini au ujumbe au mfumo wa kikazi. Ni kwamba unapopendekeza kitu, unapojaribu kufundisha kitu, unapojaribu kushawishi watu kutembea katika njia fulani, lazima pia wewe ufanye vivyo hivyo. Kwa Kiingereza na hii inaitwa you have to walk the talk. Yaani lazima utembee katika ile njia unayoielekeza. Na hiyo ni muhimu sana, kwa sababu kama hautafanya hivyo, hakuna sababu hata ya kukusikiliza. Yakobo anafundisha katika sura yake ya 2 na mstari wa 14 hadi 26. Anasema Ukristo sio kuwa na matendo, hauna maana. Utaona Ukristo wangu, utaona imani yangu kutokana na matendo yangu. Yaani jinsi ninavyoishi ndivyo itakavyokuwa ushuhuda kwa watu, kwa kuweza kuamini kwamba ninachokiamini ni kitu cha kweli na ni kitu cha kukifuata na kukithamini. Kwa hiyo hapa ninakupa changamoto kufikiria sana jinsi maisha yako yalivyo. Na kama unaona kwamba hapa kuna gap, hapa kuna utofauti kati ya maisha yako na maneno yako, kumbuka kwamba kazi hii ya kuanza kubadilika inaanza katika ukweli pale uliko, sio pale ambapo ungetakiwa kuwa, sio katika hali fulani ambayo ungependa uwe. Yaani unahitaji kurudia pale ulipo, alafu pale ndio unaanza kazi. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye asingependa kusema uongo, kwa hiyo anawaambia watu msiseme uongo, lakini bado anaendelea na uongo, anahitaji kushughulikia ule uongo kwanza utoke katika maisha yake, kisha aanze kuwasaidia watu na kuwafundisha namna ya kuishi maisha yao katika siku za mbele. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Tunahitaji kubadilika sisi wenyewe kwanza, na kisha tunahitaji kusaidia wengine. Na ni kweli mimi pia ninafahamu kwamba wakati mwingine tuko katika process. Unajua ufuasi ni kazi. Kwa hiyo saa nyingine unaweza kumshauri mtu wakati wewe bado unafanya kazi na kitu fulani ndani ya maisha yako, lakini uwe mkweli katika hiyo. Usijaribu kuwa kitu kingine.
Kama wewe bado unahangaika na shughuli fulani au tatizo fulani ndani ya maisha yako, sio vibaya kuwaelekeza watu, jamani, hii kazi, hii kitu tunahitaji kuiacha, na mimi sasa hivi niko ninaifanyia kazi ndani ya maisha yangu. Hapo unakaa katika ukweli kuliko kuambia kwamba hii lazima muache alafu wewe bado unafanya. Kwa hiyo tuwe wa kweli. Njia ya kupokea uponyaji ni kumwendea Mungu, ni kunyenyekea na kukiri makosa yetu. Na kama tulivyojifunza hapa katika mifano, matokeo ya dhambi yanaweza yakawa mabaya sana. Anania na Safira walikufa hapo hapo, yanaweza yakaleta madhara. Hata Yuda alikufa, alienda kujiua. Yeye at least alipata muda wa kurekebika kidogo, lakini akaamua mwenyewe kwenda kujiua. Daudi alipona na alipata msamaha, lakini bado matendo yake yalileta madhara ndani ya maisha yake. Petro ni kama aliondoka na neema labda kuliko wengine, kwa sababu inaonekana ilikuwa ni fundisho ndani ya maisha yake, lakini alipata kuinuliwa tena na akawekwa kama msimamizi katika kanisa la Bwana, na alikuwa ni mtu kiongozi miongoni mwa mitume pia. Kwa hiyo dhambi inakuwa na madhara, lakini tunahitaji kuyaangalia na kuyashughulikia. Kitu kikubwa ni kusamehe wengine wanaofanya wanaotukosea, na pia kupokea msamaha wakati sisi wenyewe tumekosea. Hiyo ni kipindi cha 15, na sasa hivi baada ya hapo tutaingia katika sehemu nyingine tena kipya ambaye inahusika na mambo ya vipawa, matunda ya Roho, elimu na matendo, kujaribu kufanya kazi, yani kujaribu kuendeleza. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yanavutia, na bila shaka utapenda sana kuendelea kusikiliza mafundisho yetu katika kozi hii ya ufuasi. Karibu sana.